Jina naitwa Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Young Africans Club. Leo nataka nitoe shukrani kwa timu yetu ya Yanga kwa sababu tulikuwa na misimu miwili mizuri sana na tulifurahi sana. Tumechukua mataji yote sita kwa misimu miwili na tumeweza kupeleka timu yetu fainali la kafu na tumepambana kweli kweli pamoja na viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki, kwa sababu mlikuwa natusapoti. Nakumbuka mechi ya Monastir, mvua ikanyesha, alafu mlijaa uwanjani, tukamaliza ile mechi vizuri, tukashinda. Na leo nataka nitoe shukurani, niwashukuru sana kwa sababu mulikuwa na sisi pamoja. Nadhani siku ya leo sio siku nzuri kwangu kwa sababu maamuzi ambayo nimeamua leo ni magumu sana, lakini sina jinsi ya kufanya. Nimekuja hapa, mmenipokelea vizuri na nilikuwa naishi kama naishi Lubumbashi kwetu. Yanga familia, wachezaji wote, viongozi na benchi la ufundi. Nadhani leo natoa taarifa ya kwenda kutafuta changamoto sehemu ingine. Nadhani nimekaa sana na viongozi, tumefanya vikao vingi sana kwa sababu viongozi wamepambana, wametumia nguvu nyingi kwa nibaki, lakini maamuzi ambayo nimeamua leo ilikuwa magumu kwangu, lakini niliwaambia na mimi nataka niende nitafute changamoto sehemu ingine. Najua Yanga ni nyumbani, na leo, kesho, kesho yake tarudi, kwa sababu Yanga ni timu yangu, ni familia, hawawezi kuniacha. Na kwa hiyo nawashukuru sana kwa misimu miwili tulikuwa pamoja, tumeishi. Ni kwa moment ambayo tulikuwa nayo nzuri zaidi, kwa sababu misimu miwili ya mafanikio, na kulikuwa wakati mgumu, na kila wakati sana sana viongozi walikuwa wanatupushi. Naweza kumtaja Engineer Hersi, president, ni mtu ambayo alikuwa anatusaidia sana kwa vitu vingi, kusafiri na timu anaenda na sisi, na kitokea changamoto yoyote alikuwa anatafuta solution sahihi. Na kwa kuendelea kuwa pamoja na timu na wachezaji, ndio vitu ambavyo vilikuwa na tupushi sisi wachezaji na kuendelea kufanya vizuri. Na kwa hiyo mimi nitamuomba endelea hivyo, akuwe na ukaribu sana na wachezaji wake. Naamini ya kwamba akiendelea hivyo na quality ya wachezaji ambao mimi naona leo, niliona siku ya Mwananchi, nadhani Yanga itafanya vizuri, kwa sababu mimi nimekuja Yanga, nimekuta Yanga na mataji 27 ya ligi. Yaani kabla mimi sijaja Yanga, Yanga ilikuwa naishi.